Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Alhamdulillah, inni fi farihan kathira an araka fi hadhihi alwaqti ya akhi alkarim.
Naam.
Wa arada an as'aluka mas'alan wahida.
Naam.
Wa insha Allah idha arada Allah azza wa jalla farihan kadhalika an yasma' madha yuqal ya akhi alkarim, Maneno 10.
Yes. Kwanza watu wengi aya za Mwenyezi Mungu wanazifanyia mzaha. Ndio maana lakini tukizungumzia Ijumaa yenyewe Mwenyezi Mungu amesema baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Hiyo ndio maana kubwa ya maana ya Ijumaa. Tumsabilie Mwenyezi Mungu na tulitakase jina lake pale linapozungumzwa vibaya ama watu hawalizungumzi kabisa. Lakini pia anasema pindi inapoadhiniwa hadhana, hapa ndipo penye shaka hapa.
Ndio.
Pindi inapoadhiniwa hadhana, basi acheni shughuli zenu zote. Na ndio maana kuna malaika ananadi qad qamati sala, qad qamati sala.
Na ndugu, hapo umegusia jambo zuri sana. Tunafahamu ile as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din, ndio?
Naam.
Swala ni nguzo ya dini, atakayeisimamisha amesimamisha dini, na atakayepuuza basi hajaisimamisha dini, kwa maana kwamba ameipuuza dini.
Sadakta.
Vijana wengi sana tumekuwa tukikwepa kuswali.
Ndio.
Tunafahamu kuwa as-salatu wajibun ala kulli muslim wa muslimatu saghiran wa kabira.
Sadaka.
Swala ni lazima kwa kila Muislamu, mkubwa, mdogo, wa kiume, wa kike.
Naam.
Zungumza na wakina sisi ambao hatupendi kuswali.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkemea jamaa mmoja alikwenda na mwanaye akiwa msikitini anacheza. Mtume akamwambia mtoto anatakiwa kuanza kuswali akiwa na umri wa miaka 7.
Naam.
Atakuwa anajitambua, hatobinuka sarakasi wala hatosumbua swafu, kwa sababu swala ni mawasiliano na kumuomba. Hapa kuna utofauti shekhe, nitatoa elimu ndogo tu. Pia msiisome Qur'ani kama mnasomea majini. Wadhuha wal layli idha saja ma wadaka rabbuka wal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Umechukua nazi ya kuungia maharage, tunakula chukuchuku, umeenda kuipiga njia ya panda. Wanadhilu min alqur'ani ma huwa shifah wa rahmatu lilmu'minina wala yazidu dhalimina ila khasara.
Naam.
Ukijua tu maneno haya, Mwenyezi Mungu nimeitelemsha Qur'ani iwe kama shufaa kwenu. Shufaa ni nini?
Tiba, tiba.
Shufaa ni tiba, shufaa ni kinga, shufaa ni fimbo. Kwa nini nakusema naza katika umba mwenyewe? Kwa hiyo Ijumaa yetu ya leo,
Usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla wa kadhalika ma sami'a wa ta'a wa in ta'amala alaina faqad faza almuttaqun.
Naam. Sadaqta.
Sababu unaweza ukawa unatuhusia lakini si kila ambaye
Naihusia nafsi yangu pia. Naihusia nafsi yangu na nyinyi vijana wenzangu kuanzia 2025. Tufanyeni haya ni tuhusu hasa kijana wa Kiislamu.